Mi kwa jina naitwa Anisia Mizengo.
Mm.
Mi tatizo langu ni kutopata choo kikubwa kwa muda wa miaka 3.
Mm. Mm.
Afu tumbo linakuwa limejaa sana gesi.
Mm. Mm. Mm.
Na kitokea sana nikipata kwa mwezi mmoja angalau mara 2.
Mm. Mm.
Wakati mwingine inabidi nijiwekee maji ili angalau nilainishe, angalau nipate angalau kupumua kidogo.
Mm. I see.
Ila kwa sasa naona gesi iliyokuwa imejaa sana tumboni sisikii, lakini dalili ya choo bado.
Haya, bora mama umeamua kusema ukweli, umeachana na aibu. Sasa Mungu atakufungua. Miaka mingapi upate choo?
Miaka 3.
Miaka 3 upate choo. Anabidi aweke maji. Jamani, watu wanateseka. Pepo tu likiwekwa kwako litakusumbua hilo. Hela zote zitaisha. Maji umepaka, mafuta umefanya, hamna kitu. Sasa mwanangu, sikiliza. Yesu atakupa choo ya kutosha. Ya kutosha. Ukienda chooni utapunguza yote katika jina la Yesu. Asante kwa mama huyu, choo ifunguliwe ya ajabu kwake. Atarudi hapa Jumapili kusema jamani, nimepata choo ya kutosha. Pepo lihame. Tayari. Nenda jiandae kwenda chooni. Njoo mwingine hapa. Jina lako?
Naitwa Teddy.
Unamuona wewe? Jina lako?
Naitwa Teddy.
Teddy, unakaa wapi?
Mimi nakaa hapa Chalinze.
Chalinze. Ulikuwa unasema na nini Teddy?
Mimi kwa mara ya kwanza niliona kwenye sinema pale uwanjani.
Sawa sawa.
Nilikuwa natoka zangu na matembezi yangu nilipita nikakuta. Nilipendezewa, nikakaa nikaangalia, mwishoni tukapata maombezi, nikakutana na binti mmoja anaitwa Debora, alinielekeza kama mtakuwa hapa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikapenda tu nije.
Mm.
Pia na tatizo pia linanisumbua.
Mm.
Kwa kila sehemu ambayo ninayepata ya biashara, yani nikikaa tu baada ya mwezi mmoja miwili inatokea tu tatizo lolote, mimi ile sehemu nakuwa nahamishwa.
Mm. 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 Wanakufukuza.
Nakuwa nafukuzwa. Aidha achukue mtu mwingine. Kwa hiyo nakuwa sijasimama imara. Kwa hiyo siku nikawa narudi mwenyewe nishanyang'anywa sehemu yangu ya biashara.
Mm. Mm. Mm.
Napita pita nikakutana na ile sinema pale, nikapenda, nikaangalia, nikaelekezwa leo ndo nimekuja hapa.
Mm. Haleluya. Umekuja hapa rasmi. Kwa hiyo sasa nakuombea hapo. Ukipata sasa hivi utapata biashara. Ulikuwa umepewa pepo la kutokufanikiwa. Kila unalofanya linaharibika.
Amina.
Kila unalofanya linaharibika. Hata ungekuwa na milioni inaisha. Uko uchawi huo bwana namna hiyo, vinyamkera hivyo. Tunavifukuza hapa Chalinze. Kwa jina la Yesu. Unaitwa nani?
Teddy.
Teddy. Bwana akupe biashara, sehemu utakayoipata iwe biashara nzuri. Hakuna kukondoa hapo. Yesu akae na wewe na hakuna mtu akumsogeza Yesu katika jina la Yesu.
Amina.
Hakikisha unaendelea kusali hapa.
Amina.
Machozi Mungu atayaondoa, utakuwa faraja, utakuwa mtendakazi wa Bwana.
Amina.
Kesho usikose, enenda na uzima wako.